Wangu nakupenda zaidi ya chochote, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza. Nampenda na jirani yangu kama nafsi yangu kwa ajili yako. Amina. Sala kwa malaika mlinzi. Malaika mlinzi wangu, nilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe umetuumba na kutukuza, tunakusifu, tunakutukuza. Nasema asante kwa ajili ya jioni hii, kwa ajili ya familia hii ya mzee Mahela, kwa ajili ya hawa watoto. Mungu Baba Mtakatifu, asante kwa kuwabariki na kuwatakasa, wajaze amani katika maisha yao Bwana, wakuwe katika misingi ya kukujua wewe Bwana. Tazama, wameijongea meza yako takatifu katika kusanyiko zao na kuendelea. Bwana, wafanye kuwa ni viumbe vipya, wafanye kuwa ni wema, wafanye kuwa ni walinzi wa kila pahala Bwana, waweze kusema yaliyo mema, kutangaza neno lako, wakakukiri wewe kwa matendo yote Bwana. Tazama, tuko mahali kama hapa Bwana, watu wote tuliokusanyika hapa, Mungu tunaomba ulinzi wako, tunaomba neema yako, tunaomba baraka yako, utubariki na kututakasa. Bwana, tunaomba kutukuza sana kwako Bwana, tunakuomba kwa ajili yao. Mungu mtakatifu, tunaviweka mikononi mwako Bwana, kila machomozo mbalimbali ambazo familia hii imeweza kuviandaa. Bwana kavibariki na kuvitakasa, ili tulapo na tunywapo vitupatie nguvu za kukutumikia wewe. Tunaomba hayo katika jina la Kristo Bwana wetu. Amen. Jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Walitamani kulisikia na wamelisikia. Kwa tuungane nao kwa pamoja na familia ya Mahela kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu kwa ajili ya hawa watoto na kuwapongeza hawa watoto wetu na kuombea wakue katika misingi ya kimungu, wakue katika kumjua Mungu, kumpenda Mungu na wanadamu. Kadiri ambavyo mmeacha kazi zenu kufika hapa kujumuika na hawa vijana, ni neema pekee kwako kwa Mungu kwamba ninawapenda na wao pia watawapenda hivyo hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tumrudishie Mungu sifa na utukufu, tuweze kufungua shughuli yetu kwa kubariki hapa eneo lililopo kwa kumkaribisha Mungu kwa sala. Mwenye kuweza kusimama asimame kwa heshima ya Mungu.
Ha ha ha.
Washa mshumaa. Naona mama anafanya mazoezi kidogo kuwasha, siku nyingi hajawasha. Kwa hiyo haya, bila kupoteza muda, kinachofuata sasa ni tukio nyeti kabisa, tukio zuri kabisa ambalo jamani, niseme nisiseme? Sasa msiponijibu wataiwasha hivyo hivyo, watarudisha hivyo hivyo. Sasa kinachofuata sasa hivi ni tukio la kuikata keki. Tukio la muhimu sasa. Haya, nyanyua vizuri mkono juu, sogea hapa, sogea na sogea. Haya, naenda kwa sababu mara tatu.
Ha ha ha.
Haya, moja, mbili,
Tumeona Baba mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu, na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono Mungu mahali uliona pekee, chini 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 hata chini yao watu.
Keki. Nitaanza na mnisikilize, keki inafuata sasa hivi, sawa? Keki ndio inafuata, mnisikilize vizuri.
Haya, tunaenda kuanza na Erika, utashika stick.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Erika,
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
utashika stick, utachoma keki.
Ni kweli we muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Asa
Ukisema umetenda.
huku.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Haya, Erika utamlisha Teddy. Haya, Teddy, chukua stiki, choma keki.
Kawatoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Teddy, chukua stiki. Haya, chukua stiki. Chukua stiki pale.
Ikiwa umependezwa.
Haya, choma keki. Chukua keki.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote.
Erika, chukua keki.
Unatawala dunia na dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Haya, Erika utamlisha Teddy.
Jehova, hakika tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Ona Baba, kweli na umetutoa mbali kweli, Mungu
Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi.
chini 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 yao watu, oh Mungu,
Chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
na tutakusifu Baba, oh kweli,
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
tumeona ona Baba,
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
kweli, na umetutoa mbali kweli, oh Mungu,
Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi.
chini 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 yao watu, oh Mungu,
Chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
na tutakusifu jina lako Baba, oh kweli.
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Ona, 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 ona.
Msalabani ulitufia, ulitupenda. Dhambi zetu kabeba.
Baraka zako
Tuliziomba, kweli tumeona. Hakika unabariki.
oh, hata vipaji wewe ndo hutoa, umetuwezesha.
Tunaimba na kusifu.
Walio haki hutoacha, uliwaahidi.
Hata mwisho wa dahari.
Mama, mama, mama huyo. Mama huyo. Haya, Dista unachukua keki unamlisha mama. Na mama utachukua keki. Ah, mama usichukue. Edista mlishe mama. Ah, safi sana, safi sana. Haya, Edista, Erika asipomlisha atajisikia vizuri, sawa? Haya, Erika chukua keki. Mama ni mkubwa, mchagulie kubwa tu. Haya mama, keki kula. Safi sana jamani, safi sana. Haya, safi sana. Erika pia mlishe kaka. Safi. Teddy, Teddy, Teddy mlishe kaka. Kaka kula keki. Safi sana, safi sana. Haya, mwingine nani ambaye kasahaulika? Haya, mjomba. Anko, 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 anko. Anko, baada ya hapo anko, mashemeji. Mashemeji.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Haya, Dista chukua keki.
Akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Haya, Erika utamlisha baba mdogo.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Thank you, baba mdogo anakuja. Haya, baba mdogo, baada ya hapo mashemeji. Mashemeji tujiandae wote. Baada ya hapo majirani, marafiki.
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Haya, baba mdogo anakula keki. Haya, safi sana. Haya, na kwa kipekee kabisa nikaribishe mashemeji.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Mrs. Komanya, Mrs. Komanya. Mrs. Komanya, karibu. Dada, sisters.
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Jamani, yani nikikosea mnikumbushe. Unajua nafanya kazi mara nane. Shika shika kanga.
Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Haya, mama mdogo, mama, unaona sasa, ushamsahau mama, mama, mama mdogo, mama, baba, njoni. Mama mdogo. Mama mdogo njoni.
Walipokaribia kambi la Washami, wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Mama mdogo njoo ulishe na Erika keki. Jamani, mashemeji tuwaone.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Haya jamani, mashemeji, mashemeji. Mawifi.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Mawifi. Mawifi.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Mashemeji jamani. Ah, mawifi. Jamani, namkumbuka shemeji yangu.
Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza?
Haya.
Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza?
Jamani, makofi kwao, makofi kwao jamani.
Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu.
Haya. Dada jamani, dada. Dada. Dada, karibuni.
Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu.
Jamani, madada wanakula keki. Haya, wewe njoo hapa.
Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda.
Wewe njoo hapa. Haya, unachukua keki unamlisha.
Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda.
Jamani, makofi kwa jamani, makofi kwa. Haya. Haya,
Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu.
wadogo zetu, wadogo zetu. Hao wanaleta.
Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu.
Haya jamani, kila mmoja sasa atakula nini? Keki. Haya. Kwa hiyo sasa tunakuja tunachoma keki.
Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda.
Sawa? Safi sana.
Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda.
Tukio linalofuata sasa hivi ni kwa ajili ya kuwapunga jamani, chochote, kwa ajili ya kuwapa pongezi, kwa ajili ya kuwapa hongera na kwa ajili ya kuwatia moyo na kwa ajili pia ya kuwatakia mema. Ni wakati wako sasa kuleta zawadi. Jamani, studio, Alafu nyinyi hamli keki nyinyi.
Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Jehova, hakika tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
kweli, Mungu chini, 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 chini yao
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu Na tutakusifu
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi.
Baba kweli
Mzazi aje atufungie zoezi la zawadi. Haya mama, karibu.
Wewe. Noti hizo, noti, noti, noti. Noti hizo, noti.
Haya basi, nyinyi muimbe wimbo wetu.
Maria, kwa neema unayotujalia. Asante, asante mama wa Yesu uliye na huruma, uzidi kutuombea mpaka saa ya kufa. Neema zako zinatutia nguvu. Asante
Nimetembelea maeneo ya Salasala Tegeta hapa kwa Mzee Benedicto na katika familia ya Mzee Benedicto, ambapo tumekuja kwa ajili ya tukio nyeti kabisa, tukio la komunio ya watoto kwa maana ya Kulwa na Doto, ambalo kwa kweli limeenda vizuri na nimekuwa nao hapa ambao wamekaa wakiwa wamependeza kabisa. Na nitaanza na Edista hapa. Edista, mambo, unajisikiaje? Unafurahia kitu gani siku ya leo kushiriki katika tukio hili zuri? Asante sana. Na Edista anafurahia kula keki. Teddy, mambo, uko poa? Una furaha? Una furaha leo? Umefurahi kitu gani? Umekula nini kitamu leo? Umekula keki. Aya, asante sana. Nakuja kwa Erika. Erika, mambo? Hujambo? Unajisikiaje siku ya leo kushiriki katika furaha hii, tukio kubwa la sherehe? Vizuri kabisa. Aya, hao ni washiriki ambao wamehusika kwenye tukio hili la komunio ambapo wamefanya mambo mazuri kama ulivyowaona. Tumehoji maswali na wamesema kwa kweli wanafurahi na mambo yameenda vizuri. Kwa hiyo tunamtafuta tena mama mzazi, tunamtafuta mama mzazi ambaye naye amehusika hapa. Sasa mbele yangu huyu ni mama mzazi ambaye amewezesha tukio hili kuweza kufanyika. Na sasa naenda kumuuliza maswali machache ambayo kwamba ni changamoto gani ambazo mama umezipitia kwenye kuwezesha tukio hili.
Kwa kweli namshukuru Mungu, sijapata changamoto yoyote. Mungu ni mwema, amenisimamia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Sawa sawa.
Tumefurahi kwa upendo kabisa. Kwa kweli Mungu ni mwema.
Sawa sawa. Sawa kabisa. Kwa kweli tunamshukuru sana na sisi pia Mungu kushiriki, tumekula, tumekunywa, tumeshiba. Ndio maana unaona tuna furaha siku ya leo. Mbele yangu hii ni buffet. Hii buffet ya chakula, kila kitu kiko hapa. Kama unavyoona kuna nyama, kuna nini, kuna kila kitu na mambo yanaenda. Kwa hiyo ukiona hapa kuna matikiti, kuna kachumbari pale, kuna matunda, kuna kila kitu. Kuna kila buffet, kuna kila buffet, kuna nyama, kuna nyama ya kuku. Kwa hiyo kuna ndizi, kuna kila kitu. Kwa kweli ilikuwa ni tukio zuri sana ambalo hukupaswa kumisi. Wewe umemisi, kwa kweli tumekosa mambo mengi. Lakini pia tunaenda mpaka maeneo mengine ya kuzungumza basi na watu ambao wameshiriki kuandaa hiki chakula. Kama unavyoona huyo ni mama ambaye ameshiriki kuandaa chakula bora kabisa hiki ambacho watu wamekula na kufurahi na wanatamani wasitoke hapa. Pengine mama, una lipi la kuambia watu hawa ambao wamekula chakula ulichokiandaa?
Cha kuambia mama wanaokula chakula hiki kwamba chakula hiki watakifurahia, kwanza ni kitamu na kina ladha nzuri.
Ndio. Kwa kweli na mimi nimefurahi maana chakula cha mchana nimeshiriki chakula hiki ni kitamu, ni kizuri. Labda kama unaweza kanionyesha sasa ili basi na mtazamaji anayeangalia aone kwamba chakula kimeonjwa na kimezinduliwa. Tuanze basi na watu hao wa matangazo. Matangazo unatazama moja kwa moja kutokea hapa Salasala. Tukiwa na bashasha kubwa kabisa na hawa wana Salasala ambao wamekusanyika katika tukio hili zuri. Kwa hiyo kaa nasi, furahia, angalia mambo mazuri yanafuata. Tukiwa sasa na mimi naenda kuonja chakula. Chakula kitamu sana. Inatosha, inatosha, ila kwenye nyama nitaongeza zaidi. Kwa hiyo inatosha, inatosha. Weka kila kitu kilichopo hapa. Nyama ongeza kidogo nyama. Basi mbili zinatosha hizo. Safi sana. Kwa hiyo mambo yako vizuri. Weka mchuzi kidogo, safi inatosha. Haya, matunda kidogo. Tuna msemo mmoja sisi kwamba kama ndoso na iwe ndoso. Watupoti mle jamani, nione, nione, nione. Ya, weka, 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 weka vitu hivyo. Asante sana kwa wewe mtazamaji ambaye umekuwa pamoja nami mwanzo mpaka sasa tunafikia tamati kabisa ya tukio hili. Lakini pia nataka nikuletee watu kadhaa. Tunamfuata sasa baba mzazi wa watoto, naye ana mengi ya kuongea. Karibu. Nipo sasa ndani hapa nyumbani kwa Faza Mzee Benedicto ambapo tumeshuhudia mambo makubwa yetu tuliyoyaona. Tumekula msosi wa kutosha, tumeshuhudia kama unaona watoto keki zimekatwa na mambo mengine yote yamefanyika. Sasa naingia ndani kwa wazee hapa. Na naona hapa kuna mzee anaitwa Mzee Masha. Pengine mzee, una nini cha kusema siku ya leo katika tukio hili?
Siku ya leo ni muhimu kwa sababu ni kumbukumbu ya watoto wetu kupata kipaimara.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni siku ya kukumbukwa.
Sawa sawa.
Wote tunasherehekea, tunakula nyama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yangu ni hayo tu machache kwamba ni siku ambayo
Asante Sana na safi sana. Huyu alikuwa ni baba mdogo wa watoto ambao wamehusika kwenye tukio, lakini pia na jirani hapa ambaye naye kaja kwa ajili ya kuangalia mpira pale burudani, lakini pia naye ana machache ya kusema, kwa maana akafurahia na kaona tukio jinsi lilivyoenda vizuri. Pengine ndugu yetu na jirani yetu, una kitu cha kusema kwenye tukio hili zuri la leo?
Kikubwa ni furaha, tumefurahi kwa pamoja.
Ndio, sawa sawa.
Furaha kijana yetu amepata kipaimara.
Yeah, asante sana. Kikubwa ni furaha na tunafurahi pamoja. Lakini pia pembeni yangu hapa kuna jirani mwingine ambaye naye amehudhuria kwenye tukio hili na amekuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho, na sasa ana machache ya kuongea. Ni nini basi ambacho unaweza kusema siku ya leo, mzee wangu?
Mimi neno langu moja au mawili, kwanza niwapongeze familia hii, nashukuru kwa jambo walilofanya, na pia tumpongeze huyu mtoto na tumtakie imani njema adumu nayo katika yote aliyofundishwa na yote aliyopokea kanisani aweze kuyatumikia.
Sawa sawa. Sawa kabisa. Ndio, ndio. Safi kabisa. Asante sana.
Nawashukuru sana na nawatakia kila la heri.
Asante sana. Asante sana. Huyo alikuwa ni rafiki na jirani yetu ambaye naye amekuwepo na amekuwa pamoja nasi toka mwanzo mpaka sasa tunafika hapa. Lakini pia sasa naenda kwa baba mzazi ambaye naye amekuwa ndo injinia wa tukio hili ambalo tunaliona hapa. Lakini pia mzee, kwanza pole na majukumu.
Asante sana, nashukuru sana.
Safi mzee, shikamoo.
Baba,
Safi kabisa. Umetembelewa na vijana hapa ambao tumehusika kwenye kuweka kwenye kumbukumbu tukio hili.
ndio, ndio.
Pengine kipi kimekuvutia mpaka kufanya tukio hili muhimu katika maisha haya?
Ilikuwa ni muhimu kwa sababu tangu watoto wabatizwe walikuwa hawajawahi kupata Ekaristi Takatifu, na imefika wakati wamefanya mafunzo na walifaulu vizuri kuhusu Ekaristi Takatifu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ekaristi Takatifu ni moja ya sakramenti takatifu ambayo kwa kila muumini aliyebatizwa anakula mwili na damu ya Yesu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Ni tukio ambalo ni muhimu sana. Kwa hiyo watoto wetu walikuwa hawajawahi kula mwili na damu ya Yesu.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya kula mwili na damu ya Yesu leo, tangu jana tumeona leo tuwafanyie tukio hili kama kumbukumbu kwamba sasa wamekuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, na kwamba badala ya kwenda na kusali lakini waacha kusogea kwenye meza ya Bwana, basi tuone kwamba tuwasogelee kwenye tukio hili muhimu.
Sawa kabisa. Sawa. Sawa. Safi kabisa. Sawa kabisa.
Ndio maana ya kuwafanyia tukio na kasherehe kadogo kama haka.
Safi sana. Asante sana kwa lengo hilo zuri.
Ndio.
Na pengine unatoa wito gani sasa kwa wazazi wengine ambao wamekuwa wakifanya mambo yao hawazingatii sana haya mambo ya Mungu kwa ajili ya watoto wao?
Ndio.
Unatoa wito gani kwa wazazi wenzako?
Wito ni kwamba sisi kama wazazi tuwe karibu na watoto wetu, tuwalee katika malezi ya kuwa karibu na dini, kwa sababu kumcha Mungu ni chanzo cha busara.
Sawa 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 sawa
Kwa hiyo watoto wanapolelewa na katika masuala ya kumcha Mungu, basi unakuwa na busara, unakuwa na akili ambazo ni za kipekee, kwa sababu unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
sawa sawa
Mungu ni mweza wa yote, kwa sababu Mungu ndiye mwenyewe. Mungu hakuna kinachomshinda.
sawa
Mungu ndiye anatutangulia kwa kila jambo. Ukiwa na Mungu maana yake uko salama wakati wote.
sawa.
Ndio.
Safi. Basi tukushukuru sana mzee kwa ushirikiano wako na tutakuwa pamoja mpaka mwisho wa tukio hili. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Mungu awabariki sana.
Ulikuwa pamoja, amina sana.
Mungu awabariki sana.
Ulikuwa pamoja nami mwenyekiti wa hii tukio, naitwa Sungujiwa, na mpaka sasa tunafikia mwisho na tamati wa tukio hili. Basi tunasema goodbye na asante.
Tunamsifu Mungu, anatulinda kila siku. Upendo wake umetuzunguka siku zote.